Okay, watazamaji wa Foxe TV, leo tena tupo na ABDLAHAMAN. Ndugu yetu hapa na kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye mnamuona hapa, lakini mazingira ambayo yeye anaonekana unaweza kusema ni mtoto mdogo sana, lakini ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu mzima pia. Lakini kuna vitu fulani hivi ambavyo tutapiga story na tutajua what happened, kitu gani ambacho ABDLAHAMAN anajili nacho. Mambo vipi?
Poa.
Safi.
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya kabisa.
Okay, wapenzi watazamaji wangependa labda kufahamu majina yako kamili, ABDLAHAMAN nani, mzaliwa wapi, unapatikana sehemu gani? Unaweza ukajitambulisha kamili zaidi.
Kwa jina naitwa Abdurahmani Mustafa Omar Matunu. Mimi naishi maeneo ya Tandika, mtaa wa Chiota. Nimekulia hapa toka nipo mdogo. Nimelelewa na baba yangu na mama yangu, yaani jumla wazazi wangu wote toka nipo mdogo. Na nimekulia mazingira haya na mpaka sasa naishi hapa maeneo haya.
Tandika. Okay, sasa ABDLAHAMAN, unaweza labda ukatuambia umri wako ni umri gani? Toka hapa upo Tandika mdogo mpaka sasa hivi upo katika kimo hicho, una umri gani sasa hivi na maendeleo ya shule na shule gani, kidato cha ngapi sasa hivi? Unaweza ukatuambia kabisa tukajua. Unaweza ukatuambia umri wako pia mpaka sasa hivi una umri wa miaka mingapi, na labda unasoma au upo nyumbani una familia?
Mimi nina umri wa miaka 18 na nasoma kwa sasa hivi, nipo form 3 na naendelea kusoma mpaka sasa hivi naendelea kusoma.
Mwaka gani? Miaka 18, mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 2004.
Okay, ni mtu mzima kidogo sasa hivi, na maana unajielewa na kitu ambacho unafanya. Na sasa hivi upo kidato cha tatu na unaenda kidato cha 4. Sawa, mazingira ambayo upo na muonekano ambao upo nao, labda ni ugonjwa ambao unahisi ambavyo labda watu hawajui, labda kuna tatizo lolote ambalo labda unaumwa au ni tatizo ambalo ni la kifamilia au umezaliwa nao,
Hapana, huu ni ugonjwa ambao nimezaliwa nikiwa hivi hivi toka nipo mdogo na mpaka najikuta mpaka sasa hivi nipo hivi na mpaka mwenyewe nishazoea
umezoea kuwa katika muonekano huo.
muonekano huu na nishazoea.
Okay, jamii pia inakuchukuliaje au hata shuleni pia huwa wanakuonaje wenzako?
Na nishazoeana nao tu watu mtaani, shuleni, kote nishazoea.
Labda wanakuita majina gani? Kuna majina ya utani ambao huwa wanatokea kutokana tu na muonekano wa mtu ambayo wakimuona tu.
Kwa shuleni wanapenda kuniita sana HP.
H?
HP, yani kaka mkuu wa shule wanapenda kuniita hivyo.
Na wewe ni una uongozi wote hapo shuleni, HP labda ushaipatia?
Hapana, mimi ni kiongozi tu wa darasa, monitor.
Sasa kwa nini wanakuita HP labda?
Sijajua kwa wao wanadhania kitu gani, ila kwa mimi ndo washazoea kuniita hivyo.
Hongera bwana, kiongozi mkubwa sana.
Asante.
Okay, wewe sasa kwa kitu ambacho kinatokea ambako unaitwa HP labda shuleni, majina hapa na pale, huwa unaichukuliaje hiyo hali?
Ni kawaida kama nilivyokuambia mara ya kwanza, yani nishazoea kawaida tu. Mwenyewe najiona kawaida na marafiki zangu wanakaa napiga nao story kawaida. Tukifika muda darasani tunaingia darasani tunasoma vizuri, piga nao story, tunaandika kabisa. Nishazoea, ni kawaida.
Okay, performance yako shuleni ipoje?
Ni vizuri tu, naendelea vizuri tu.
Kila kitu safi, performance. Unakuwaga mara nyingi unashika nafasi ngapi? Toka labda upo shule ya msingi mpaka sasa hivi sekondari.
Ni wastani wa ni kama 50 na
Umesema unakuwaga mtu wa 50, unashikaga mtu wa 50, yani ushuki na upande ni hapo hapo constant. Hiyo ni changamoto ni nini mpaka performance ya shuleni inakuwa unashika katika nafasi hiyo ya 50 na ushuki na upande na ubadiliki?
Kutokana na mazingira unayojiwekea kusoma. Unajua kama ukijitahidi katika kusoma unaweza Wajisogeza mbele, ila kwa sisi shuleni kwetu yani vitabu kwanza ni vipo vingi, ila unasomea pale pale na kurudisha pale pale. Ila yani ni vitabu vya kidato fulani ndio vinakuwa vingi, kidato fulani vinakuwa vichache. Kwa kama sisi vidato, yani vitabu vyetu mara nyingi sana mwalimu huwa anatupa short notes, yani tunaandika kiufupi, yani tunaandika, ukimaliza unampa mwenzio naye anaandika, ndio hivyo yani.
Okay, labda sasa unasema ni vitabu ambavyo vinakuwa ni chache. Shule hujatuambia ni shule gani umesema unasoma?
Ni Tandika Secondary School.
Okay, labda ABDLAHAMAN. Sawa. Performance ya shule ipo hivyo na kutokana na mazingira kama hivyo umeelezea. Umesema pia wewe ni kiongozi darasani, monitor. Ehe. Changamoto yako labda katika uongozi wako darasani ipo vipi? Kumbani na changamoto yoyote?
Unakumbana nao kwa sababu kuna shule haiwezi kukosa watu, yani wale wabishi wa shule wanajiita wenyewe wabishi, wapo na tupo kutu, wapo darasani na tupo nao, lakini tushazoea mpaka sasa hivi, sababu mpaka mwalimu mwenyewe anatoa adhabu mpaka kiasi kwamba anawachoka, anaamua tu kuwaacha.
Kutu wapiga kelele.
Wanakuja shule, wengine wanakuja darasani hawafanyi kazi, mwalimu anawaachia tu, wanakaa muda wa kutoka wanaondoka, wengine wanajiondokea muda ambao sio wa kuruhusiwa, wanatoka tu. Kwa ndo hivyo tushazoea.
Okay, sasa wewe kama kiongozi huwa unachukua jukumu gani ambako hao wakorofi? Wewe unachukua jukumu gani kama kiongozi?
Ndio hivyo, mimi nikiona maji yamenizidi napeleka kwa viongozi wenzangu, ambao kwanza darasani sisi tupo viongozi wanne ambao ni Monta na Monta msaidizi na Montes msaidizi na mkuu yupo, ambao tukishindwa ndo tunapeleka kwa walimu.
Montres.
Walimu nao ndo wanatusaidia katika matatizo ya darasa.
Kwa nini walikupa uongozi darasani?
Ni mwalimu tukaamua kunipointi, anasema imadi nipunguze michezo, na nianguke sana kwenye kusoma darasani.
Ina maana wewe unacheza sana shuleni.
Hapana,
Sasa kwa nini akakwambia upunguze michezo na okay sana darasani?
ni hivyo tu, mwalimu kaniambia nipunguze michezo na nikae sana darasani kwa kusoma.
Ni mwalimu gani huyo ambaye alikuwa anakupenda kiasi hicho?
Ni mwalimu wangu wa darasa anaitwa Madam Msumi.
Okay, sawa. ABDLAHAMAN, tunaona mazingira ya shuleni hapo hivyo. Turudi nyumbani sasa hivi. Tunaona mazingira ya nyumbani muda mwingi unashinda na wadogo zako au ni watoto pia. Hatuoni kushinda na watu wazima wenzako au ni umri ambao wewe upo nao. Kwa nini?
Hapana, ndo nishazoea kukaa nyumbani na wadogo zangu kama hivi, mpaka wenyewe wamenizoea, nacheza nao, nafurahi nao asubuhi mpaka jioni. Kama ni kutoka nyumbani kwenda mtaani ni mara chache sana, sio kama ninavyokaa nyumbani muda wote kama hivi.
Watu hawajiulizi labda kwa nini unacheza na watoto na wewe hawakuoni labda ni mtoto pia.
Kuna baadhi ya watu wanajiuliza, ila kwa mimi wengine nawasikia na wadharau, kuna wengine nakuwa ndo kama hivyo, naongea nao na kuwaelezea kama ilivyo. Ni hivyo.
Maneno gani ambayo unayasikia halafu unayadharau? Maneno gani ambayo huwa unayasikia kwa watu halafu unayadharau na unayapotezea?
Kama kuna wengine wananiambia mimi ni mkubwa nisikae na watoto, lakini na mimi nakuwajibu na hawa ni wadogo zangu, nikae na nani? Kwa hiyo naamua kuwapotezea na mimi naendelea na habari zangu na wadogo zangu ambao nishazoea.
Ushaijaribu labda kukaa na watu wazima wenzio labda au vijana wenzio ambao wapo kwenye umri huo? Ushai kujaribu ukiwa nyumbani, achana na wanafunzi?
Nishajaribu mara nyingi tu. Nakaa nao, naongea nao vizuri tu. Muda mwingine mpaka wengine wanatoka huku kwao Wananifuata mpaka nyumbani, nakaa nao, naongea nao, wakimaliza nao wanaondoka.
Ugumu wake au wewe unaonaje ugumu upo wapi labda kwa vijana ambao unashinda nao kwa muda mchache ambao unapata, na muda mwingi unashinda na wadogo zako pia na watu ambao ni wadogo. Ugumu uko wapi?
Mimi sioni ugumu wote kwa sababu mimi nishazoea mazingira haya. Kama muda nikiona sina kazi nyumbani, naenda kwa marafiki zangu, au ndio hivyo, kama nikienda kwa rafiki yangu sijamkuta, ndio hivyo nashinda na wadogo zangu. Kwa hiyo nishazoea.
Tumeona mdogo wako wa kike ni mrefu kuzidi wewe. Yeye ana miaka mingapi?
Na miaka kama 13, 13, 13 kama 14 hivi. 14.
Watu hawajiulizi kwa nini sasa mdogo wako na ana urefu ni mrefu kuzidi wewe. Watu hawajiulizi hilo? Na labda wakamwona labda mdogo wako ndo mkubwa kuliko wewe.
Wanajiuliza, na wengine huwa wanapenda sana kunitania kwamba unakaa na wadogo zako, wananiambia, yani wakipita hapo wananiambia we nenda kalale kesho shule. Kwa hiyo mimi nachukua ni maneno ya kawaida tu, nishazoea.
Usiku labda wanakuambia nenda kalale, unakuona kama mdogo.
Hata mchana wakinikuta hivi, kalale kajiandae kesho shule. Kwa hiyo nakuwa nishazoea.
Kwa mara nyingi unajua labda mdogo wako pia ni dada yako, yani ni mkubwa kukuzidi wewe.
Wanajua hilo.
Haijawahi kutokea labda wadogo zako wamekudharau?
Ni mara chache sana. Mara chache sana.
Wanadharau kwa kipi? Kwa kipi yani unachoona kwa nini wananidharau?
Sijajua kwa sababu labda ni mazingira nilionayo ya umbile au vipi, sijajua bado.
Okay, sasa sawa, tumeona wadogo zako wako hivyo na kuna mdogo wako huyo wa kike ndo amekuzidi umri. Wewe pia ni wa kwanza kwenye familia au
Hapana.
kuna mwingine?
Ndio.
Ambaye ni nani?
Dada yetu
Naye yupoje?
ni mkubwa.
Mrefu.
Mkubwa, mrefu kabisa.
Kwa hiyo nyumbani kwenye familia wewe tu peke yako ndio upo hivyo.
Kwenye familia ya baba yangu ndo mimi nipo hivyo.
Tumeona pia naye baba, tumemuona pia na baba ni pia ni mrefu. Mama sijajua naye yupo kwenye kimo gani.
Mama naye ni mrefu. Mrefu kama baba unavyomuona.
Nadhani hapo tutaongelea vizuri zaidi kwenye swala la kwa nini kwenye familia mzima hupo wewe mfupi tu peke yako. Na wewe unajichukuliaje labda kwa nini? Yaani hujawahi kujiuliza kwa nini mimi mfupi peke yangu afu nyumbani wote warefu?
Hapana, sijawahi kufikiria hivyo. Sijawahi kufikiria hivyo.
Hujawahi kufikiria? Ni wewe maana unajiona kawaida pia.
Nishazoea, nipo kawaida tu.
Okay, sawa. Ngoja tuongee na baba pia. Baba ABDLAHAMAN. Nadhani ungeweza kukaa hapo tupate majani mawili matatu. ABDLAHAMAN kafunguka sana. Ashaga na nafasi ya 50 jamani. Kaa tu ABDLAHAMAN. Kaa hapo. Tanzania kuona. Habari yako mzee?
Salama tu, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema tu.
Tumeongea na mawili matatu, nadhani mwanao pia umemsikia ABDLAHAMAN kaongea vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya shuleni na hapa nyumbani pia, mazingira na tulivyomuona pia anashinda sana na watoto. Hii kwako kwa baba unaonaje?
Hii kwangu mimi ni changamoto na najitahidi sana ni kumwambia mwanangu kwamba ni hebu kwanza jaribu kwanza kujichanganya hata na watu rika tofauti tofauti, lakini mwenyewe ndio tayari kashafanyaje, kashazoea. Hata ukimwambia vipi, yani naweza kuoja akatoka akaenda kushinda kama hapo saluni hapo, toka hapo siku nyingine anaenda huko kwa marafiki zake, lakini muda ni mara chache sana, lakini mara nyingi sana yupo mazingira ya nyumbani.
Na kipindi labda unamwelekeza labda mwanao kwamba labda asishinde sana na watoto au na wadogo zake pia, huwa mara nyingi unamwelekeza vitu gani?
Yaani ninachomwelekeza namwambia kabisa kwamba utaposhinda na watoto yani watakudharau, watajenga kama mazingira na wao nini ni mtoto mwenzao, na heshima itafanya itapungua kwa wadogo zako.
Na amesema hapa kabisa kuna muda fulani hivi wadogo zake wanakuwa mheshimu.
Na kutoka ndio hiyo nilikwambia mara kwanza, kutokana na nini yani yeye mwenyewe jinsi anafanyije anavyojiweka. Anajiweka kwa mbele ya madogo zake, kwa sababu kama hivyo yani mara nyingi sana ni michezo ambayo wanacheza watoto na yeye yupo hapo hapo. Sasa na hao wanamchukulia kama mtoto mwenzao, wakati yeye takiwa yeye ndo awe kiongozi kwa wadogo zake. Kama michezo hiyo sio michezo yenyewe, basi sasa na yeye mwenyewe kiongozi, na yeye ndo ana michezo ile ile.
Anacheza michezo ile.
Sasa umeona na umeona bwana.
Yaani ABDLAHAMAN amefurahisha sana. Kwa vitu ambavyo vinaendelea sawa katika mtoto wako pia. Ni umri pia ni miaka 18, mtu mzima na anajielewa, ubongo wake uko vizuri sana. Kwa kutambua hiki ni baya, hiki ni kidogo, hii sio nzuri, ili niliache. Lakini pia kama baba pia umesema upende kumuona mtoto wako labda anashinda sana na watoto wadogo. Uone kama imemwondolea ile hali mbaya ya Temeke. Unajua Temeke kuna vijana ambao sio tabia mzuri. Wengi wameharibika vijana wa Temeke ambao wamekuwa tangia wadogo mpaka ukubwani.
Kwa hiyo kwa upande fulani hata mimi mwenyewe kwanza ni nashukuru kwamba sio mpenzi sana kukaa maskani maskani, kwa sababu maskani mimi napajua, ila mimi yani nachokuwa na mshauri yani kuna zile sehemu ambazo yani zinastahili kidogo yeye kufanyeje kwenda kukaa, ndio hata kwenda kupiga piga story mathalani yani, au sio bwana eh? Kwa mfano kama unapoingia hapo saluni, sawa, watu wanafanya kazi, kuna watu wengine wanakaa kwenye mabenchi wanapiga piga story, ndo mazingira kama yale, lakini sio kwamba nimwambia kwamba eti yani atoke akazuruzure kwenda maskani, sio, hapana, sio kitu kama hicho. Kweli maskani sio sehemu mzuri. Na kwa mpaka hapa anapofikia yani kwa mwanangu yani hana tabia zote za ajabu ajabu yani. Ni mtu mmoja sana ambaye anaogopa vitu vya watu. Umeona, ni muoga sana, na hiyo yote kutokana ndo mazingira yenyewe yani anayokwenda nayo.
Okay baba. Watu hapa watajiuliza, wanajiuliza maswali mengi na wanatamani nikuulize hili swali. Mtoto ni mfupi, baba ni mrefu, mama mrefu. Mtoto kwa nini ni mfupi? Na ukiangalia wote wadogo zake ni warefu, yeye peke yake.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Sisi kwa baba yetu tumezaliwa watoto wanane. Katika watoto wanane hao kuna dada yetu mmoja. Sisi wote ni warefu, lakini dada yetu huyo ni mfupi. Kwa hiyo inawezekana kama mazingira kama haya ni kwenye familia yetu yani yapo. Sababu kwa mfano kama sisi tupo wanane, lakini katika sisi wanane ni mtoto huyu mmoja tu ndio ni mfupi, ambaye ni huyu ni shangazi yake. Kwa hiyo yani kutokana na huyu alivyokuwa hali yake kama hii yani mimi nikajenga moja kwa moja kwamba huyu nikachukua nini ufupi wa nani wa shangazi yake. Ndio hiko yani.
Okay, katika ukuaji labda haikuleta mashaka kipindi anaanza kukua ukaona mbona mabadiliko haya au mtoto mbona hivi?
Hapana, haikuleta mashaka. Alikuwa tu vizuri yani, anakuwa na matatizo yote yani. Mpaka hapofikia hapo yani.
Sawa, wewe kama baba labda unasikia labda kuna changamoto yoyote, labda unamsikia mtoto wako, kijana wako pia, maana ni kijana, ni mtoto wa kiume pekee ambao upo naye au
Hapana.
kuna mwingine wa kiume?
Kuna mwingine wa kiume yani.
Ni mkubwa kwa huyu au ni mdogo?
Ni mdogo wake huyu yani. Naye yupo mdogo wake huyu.
Huyu ndo mkubwa.
Huyo ni mkubwa.
Kwa anakuja kidume kingine kirefu.
Yupo bwana.
Sawa. Sasa baba, sawa, turudi hapa hapa pia. Kwa upande wako kuna vitu ambavyo unasikia labda maneno mtoto wako wanamwambia, labda wanamwambia hivi, wanamkejeli kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wako labda unajisikiaje kama baba?
Kusikia na visikia hivyo vitu, na kama mimi ni mzazi yani sipendi yani kwa mwanangu jinsi wanavyomkejeli, lakini hata kama nitaposema kwamba nikasirike sana, bado ndio hali ndio ishakuwa hivyo, huwezi kufanyaje kurudisha hiyo hali. Na hata mwenyewe yani Anaposhikwa na hasira mimi mwenyewe nazidi kufanya kumkanani yani kumkataza usishikwe na hasira kama hizo, maana yake yani jambo lolote yani utapolifanyia hasira basi ndio linapozidi kukua. Kwa mfano
Kwa kuna muda huwa anakuwa anakasirika sana.
anakasirika sana, umeona watu jinsi wanavyomtania wanapopita hapo nje yani, umeona bwana, watu wanavyomtania. Lakini mimi namwambia hao ni manio, umeona bwana, ni mazingira tu ya usipende sana kuchukua nani maamuzi yani, umeona bwana, wala aache wapite wakutania, lakini ndo maisha yanaenda mwanangu.
Okay, sawa. Kuna vitu vya shuleni pia, mwanao amesema baadhi ya performance yake naona sio mzuri kidogo. Sijajua anakuwaga nafasi ya kwenye 50 na kushuka chini, sijajua ni kati ya wanafunzi wangapi, lakini sio mzuri kwa namna moja au nyingine. Kwako kama baba, umechukua labda jukumu gani lolote au huwa unakazana kwa namna moja au nyingine?
Labda kwa kifupi yani nishakwenda shuleni kwao. Kwenda shuleni kwao nikajaribu kuulizia. Kwa hiyo ninaambiwa kabisa ABDLAHAMAN shule anapenda, lakini kuelewa kwake kugumu. Umeona bwana, kuelewa kwake kugumu, yani masomo anampa tabu sana, na masomo anampa tabu yani sababu mazingira ambayo yani ya shule, unajua shule za sekondari ni Kiingereza, kila somo Kiingereza. Kwa hiyo nijaribu kumuuliza mwalimu, akanielezea jinsi cha kufanya. Kwa hiyo ndio nipo kwenye process za kuvitafuta hivyo vitabu. Nilitajua hivyo vitabu na nikaandikiwa kama 7 hivi. Nivipate hivyo vitabu nikamkabidhi yeye mwalimu, ataanza umeona kumuelekeza vizuri. Lakini
Kwa hiyo ni masomo anapenda kabisa.
shule tena napenda sana, na hata ninapokwenda shuleni kwake sisikii tabia yote ya kwamba ya utoro wala ya nani yani mashtaka yale madogo madogo shuleni.
Wewe labda ufikirii kabisa labda kwamba labda kwa sababu anashinda sana na watoto, labda kidogo labda upeo unakuwa kidogo unakuwa mdogo.
Hapana. Yani hapa ni kushinda na watoto sio kigezo. Yani kigezo hapa ni kwamba muda tu wa masomo. Yani muda wa masomo kwamba hata kama anapotoka shule aache mchezo wa nini na watoto, achukue madaftari yake aendelee kusoma, afu tuone kama ni watoto atamwasili. Lakini ndio swala kama hivyo yani, huyu bwana akitoka shule tu basi ndio hivyo, madaftari anaweka pembeni, yeye na wadogo zake ndio kama hivyo. Akitoka huko unamuona bwana. Sasa bado pale useme kwamba ni ye mwenyewe tu yani, ye mwenyewe tu anataka ajitahidi yani, aache mazingira mengine yani, kama ninavyomuelezaga yani, aache mazingira kabisa ya na wadogo zake. Kweli kuna muda ambao saizi yani unaweza kukaa hata na wadogo zako ukapiga piga na story, na kuna muda yani ubezi kwenye jambo fulani. Ndio hilo tu yani.
Watanzania nadhani wanaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Baba au familia mzima inaweza kawa ni watu warefu alafu mtoto akawa ni mfupi, au familia mzima inaweza kawa ni wafupi alafu akatokea baba, anaweza akatokea mtoto akawa ni mrefu. Kwa hiyo hii ni genetics tu ambazo huwa zinatokea, ni masuala ya kibiological zaidi na mambo ya kurisishana. Kwa upande wako labda tuje tena baba, unaweza kumshauri nini sasa kama mtoto wako au Watanzania ambao labda wana fikra potofu ambazo labda wanakuwa wanaona katika familia kwamba kwa nini familia wote warefu afu mtoto mmoja tu ndio mfupi, ambao bado hawajaelewa?
Mimi na washauri tu, hata kama linatokea jambo hilo kwenye familia yani, basi yani kama familia ilipokee tu ile swala kwamba ni Mwenyezi Mungu tu peke yake ndio afanyeje anayeweza yani kulitatua jambo yani. Kwa sababu sio kwamba eti mtoto wako kazaliwa labda ana matatizo haya basi uje kusema kwamba mimi mtoto huyu sio wa kwangu umkatae. Hapana. Na washauri tu asifanye jambo kama hilo yani. Mtoto wako hata akipata kilema chochote tu basi huyo ni mtoto wako, Mwenyezi Mungu afanyeje ndio alokujalia. Kwa Tanzania wenzangu yani mnaonisikia yani.
Kwa mwanao pia.
Hata kwa mimi mwanangu vile vile yani.
Asijisikie yani unyonge wala mpweke kusema kwamba wanangu wenzangu wote yani wapo hivi, mimi nipo hivi yani. Alizike na hiyo hali iliyotokea nayo, na mimi baba yake nipo bega kwa bega na mwanangu, wala asikate tamaa ya maisha.
Okay, baba ABDLAHAMAN, performance ya mtoto shuleni sio mzuri kidogo na ni mzuri kidogo, sio sana, ni sio mzuri kabisa.
Sio mzuri kabisa.
Lakini sasa kutokana na masomo pia anapenda na shule anaipenda. Kwa upande wako mtoto unajua kabisa, ukimwona tu huyu anacheza mpira huyu. Huyu atakuwa ni engineer huyu. Kwa upande wako labda mtoto umeona na kipaji gani pia?
Kwa kumwangalia tu mwanangu mimi nimeona ana kipaji cha biashara yani, mfanya biashara yani.
Anafanyaga pia biashara na anapenda.
Anapenda sana biashara huyu bwana.
Kwa ni mwana mahesabu sana.
Kwa mfano kama siku ya Jumamosi na Jumapili, huyu bwana ni mama yake yani ana biashara hizi ndogo ndogo. Labda kupika karanga za mayai, tambi hizi, crisps. Basi bwana naona siku hiyo yani atakwenda yeye sokoni kununua hivyo vifaa na ataandaa yeye mwenyewe hivyo vitu yani. Na
Na anajituma kabisa, ni kama ya kwake.
kama ya kwake, na anakaa nje, anakaa anatoa biashara yani, anaichangamkia kufanya biashara, maana yake unaona kabisa huyu yani inawezekana hata kama Mwenyezi Mungu atapojalia shule asipofaulu, unaweza ukamtafutia biashara yoyote yani kidogo tu, lakini akaiendeleza ikawa kubwa kwa kipaji chake alichonacho yani, kwa kumwangalia tu mimi mwenyewe yani.
Bwana, mwana mahesabu sana, mwana business mkubwa sana ABDLAHAMAN. Tunategemea kuwa ni bilionea baadaye.
Tuombe Mungu yani.
Okay, mama anajishughulisha kwa biashara ndogo ndogo. Kwa upande wako labda baba unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni dereva wa madaladala tuseme za Gongo la Mboto Tandika. Na kituo chetu kipo hapo nyuma hapo.
Sawa sawa. Basi kama baba nadhani unapenda maendeleo ya watoto wako, nadhani utafanyia kazi mdogo mdogo jinsi gani, lakini kumkazania zaidi kwenye masomo, baadaye anaweza kawa ni mtu mkubwa sana.
Kwa sababu napenda mimi mwenyewe wanangu wasome, kwa sababu huyu mtu kama hivyo yupo 3 na dadake yupo form 1 na mdogo wake mwingine yupo darasa la 4. Kwa hiyo anapenda wanangu mimi yani wote wasome. Kwa bahati nzuri yani vile vile imekuwa Mwenyezi Mungu amejali yani huyu mwenyewe kafaulu, sio kwa sababu hakuna shule za kulipia, hapana. Kafaulu shule ya serikali, na dada yake vile vile pia yani kafaulu shule yani ya sekondari. Ila ndo kama nilivyokuambia changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo huko yani ndo hizo za yani masomo ya Kiingereza. Sasa hiyo inakuwa masomo yale mpaka uwakazanie sana. Lakini nashukuru kwa dada yake yuko form 1. Yeye kidogo maendeleo ni mazuri yani.
Mara nyingi labda anakuwaga nafasi ngapi mdogo wake?
Nafasi kama ya 20, 15, kwa sababu mitihani yake jinsi ninavyoiangalia ni umeona bwana. Leo hii physics anapata labda 48 kwa 50. Geography anaweza kaja kupata 40. Kwa hiyo wastani yani wa A B A B, sio C wala D yani.
Performance mzuri kabisa.
Kwa hiyo naona kabisa huyu yani kuna kitu kidogo anacho yani.
Ya, naona hapa baba amefanana kidogo na mtoto. Hakuna utofauti wowote. Nadhani hata wenyewe wa Tanzania mnaweza mkajionea. ABDLAHAMAN, namsikia baba anachokisema.
Ndio namsikia.
Vipi, unamwahidi vipi katika masuala yako ya masomo?
Nitajitahidi.
Sababu sasa hivi wadogo zako pia wanakusikia, kama ulikuwa unawaficha bwana alama ambazo ulikuwa unapata au wastani ambao unapata darasani, kama ulikuwa unawaficha leo wamesikia. Unawashauri nini hapa sasa hivi na unamwahidi nini baba hapa katika masomo?
Nitajitahidi kusoma na nitasogea mbele.
Mpaka nafasi ya ngapi?
Hata kwenye 10 bora nitajitahidi.
Kweli?
Ndio.
Haya bwana, siku ukiwa kwenye 10 bora umefikia, jitahidi utuite bwana.
Tuseme bwana ABDLAHAMAN bwana akajitahidi kutoka kwenye 50 mpaka kwenye 10 bora. Utakuja.
Najitahidi, nitawaita ndio.
Alafu pia sasa hivi form 3, ina maana form 4 inakaribia. Unajua lazima ufaulu, performance iwe mzuri. 1 2 3. Si ndio hivyo?
Ndio.
Watanzania wamekusikia na wadogo zako wamekusikia na baba amesikia hapa. Na madaftari, vitabu vinakuja. Wewe tu.
Ndio, nitajitahidi.
Sawa bwana, huyo alikuwa ni ABDLAHAMAN na tumepiga story mbili tatu. Kuna vitu vichache ambavyo tumevijua na tumevitambua na muonekano wake. Msijiulize sana. Najua Watanzania wengi labda mnaweza mkawa mnapita mnamuona afu mkawa mnajiuliza maswali mengi sana, lakini leo tumejua vitu vingi kutokana na babake. Pia ametueleza kitu ambacho kimejili ni kutoka kwa shangazi ndo amelisi, na ni kawaida na ni familia nyingi ambazo huwa zinatokea hivyo. Hii ni Foxe TV na mimi nilikuwa ni Alejman au Aledi ambayo nilikuwa nawatangazia hapa ya update. Thanks, one love.